Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi zawadi kwa wanafunzi 12 wa shule ya sekondari ya wasichana Kisutu waliofaulu kwa daraja la kwanza katika mtihani wa taifa mwaka jana, ambapo kila mwanafunzi amemzawadia shilingi milioni 1 kama alivyoahidi wakati wa mahafali yao.
Kama kweli tunatambua umuhimu wa elimu, kama kweli tunatambua umuhimu wa elimu, basi fedha zinazotengwa na serikali zionyeshe basi nia nzuri ya serikali kujenga elimu. Lakini kwa upande mmoja, kila wakati hadharani tunasema elimu bora muhimu kwa Tanzania. Elimu ni msingi wa maendeleo. Elimu ni mzuri, ni muhimu kwa amani ya nchi. Basi tufike hapo. Hayo kwa upande mmoja, hayo ni maneno. Basi ninachoomba mimi, matendo yetu yafanane na maneno yetu. Tunaposema hiki tutimize. Lakini tuseme tu ili kufurahisha masikio ya watu. Kiongozi anaposema natambua umuhimu wa elimu, kutambua huko kusiishie kwenye maneno. Lazima tuone matendo, vitendo ambavyo vinafanana na matamshi yetu.
Dr. Mengi ambaye licha ya kuwazawadia wanafunzi hao pia amekabidhi kwa shule hiyo mashine ya kisasa ya kuchapa, seti 4 za luninga na mashine ya kutoa kopi pamoja na kumlipa mshahara mwalimu mstaafu anayefundisha somo la maarifa ya nyumbani, ambapo amewataka wazazi kutambua kuwa jukumu la kuwalea na kuwasomesha watoto ni lao wenyewe hata kama serikali inasaidia.
Wazazi waendelee kusaidia watoto wao. Serikali ikiweza kutimiza ahadi, basi wazazi mshukuruni Mungu na ile fedha ambayo ilikuwa inalipa kwa ada iende kwenye matumizi mengine. Lakini in the meantime, mkumbuke kwamba mna jukumu la kusomesha watoto. Pale ambako serikali ikishindwa kidogo, turudi kwa Watanzania wenzetu ambao wana uwezo nayo wasaidie. Hawa ni watoto wetu, the children are our future. Urithi mkubwa kuliko wote utakaoweza kuachia watoto wako sio fedha, sio mali, elimu. Hasa elimu ambayo inaambatana na tabia njema.
Mapema katika risala yao, mkuu wa shule hiyo Bi Monica Saria na mwakilishi wa wazazi katika hafla hiyo Bi Mary Kisaka amemshukuru Dr. Mengi kwa kutimiza ahadi yake aliyoitoa wakati wa mahafali ya mwaka jana na kusisitiza kuwa shule ya sekondari ya Kisutu imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya taifa.
Kila mwaka katika mitihani ya taifa tunafanya vizuri, na shule yetu kwa kidato cha 4 ni miongoni mwa shule 10 bora za serikali za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mtihani wa mwaka jana, mwaka 2014, kidato cha 4, shule yetu ilishika nafasi ya 3 kimkoa kwa shule za serikali na nafasi ya 4 kwa kidato cha pili na kutunukiwa vyeti. Tunajitahidi ili miaka ijayo tuweze kushika nafasi ya kwanza kimkoa na Mungu akipenda kitaifa.
Na zawadi walizozipata ni mwanzo na mwanga wa kuendeleza zaidi katika kidato watakachokianza mwezi ujao. Tunamwomba Mungu awajalie waanze walivyoanza na wamalizie. Tunadhani kwamba form 6 watakuwa tena namba 1 kama walivyojitahidi. Tunaomba tuwapongeze.